Nafahamika kwa majina ni Heart of the Lion General. Sasa wacha nikwambie Mheshimiwa Sakaja, tumeshaona wingu limetanda, kurudi kwako kumeshaonekana. Maana nikiona wale ambaye walikuwa wamejitolea ati wanataka kukuweza, wameanza kuingiwa na kiwewe, wameanza kuingiwa na baridi, wanaogopa ati wakiwacha viti zao za Embakasi East ati sasa itachukuliwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Sakaja, haufai uogope, haufai utingike. Mimi nimekuja na ujumbe mzuri, maana huyu Babu Owino yeye ndo alikuwa amejitolea, anataka kukupiga vita, anataka ati yeye akuwe governor, lakini saa hii tena ameshaingiza baridi. Kwa njia gani? Yeye bado ni mbunge hapa Embakasi East, na anajua hapa Embakasi East kuna mwenye walikuwa wanapambana na yeye sana ambaye anajiita Muriithi. Anajua akiacha hii kiti ya Embakasi East ya UMP akuje governor na anguke, atakuwa amepoteza kila kitu. Sasa ameshaingiza baridi na bado wenyewe wanagombana, mara huyu anataka kukuwa MP, mara huyu anataka kukuwa governor, sorry, mara huyu anataka kuwa deputy. Sasa hapa kuna mvurutano kati ya Babu Owino na huyu Dennis Waweru. Sasa Dennis Waweru anataka kuwe governor na Babu Owino anataka ya kuwe governor. Sasa hapa kuna kuvurutana, na mimi nasema mahali ndovu na hippopotamus wanavurutana, naye sungura anacheka, naye sasa sungura ndo sisi tunawachekelea, maana tumeshajua ushindi uko kwetu. Mimi nakwambia Mheshimiwa Sakaja, saa hii ni wewe utengeneze siasa 2027, sisi bado tunakurudisha kwa kiti, maana wale tulikuwa tunaona ndo wamekuja na moto, wamekuja tu wanaweza kukung'atua mamlakani, wenyewe wameanza kugongana vichwa kwa vichwa. Mara unakuja unapata Sonko ndio huyu tena, tunasikia anataka kwenda kusimama Mombasa na ako kwa hiyo grupu, maana ni grupu ya watu watatu, Dennis Waweru, Babu Owino na Sonko. Hiyo ndo vitu walikuwa wamepanga. So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, hii wakati Sakaja sasa ni utafute ndugu yako Tim Wanyonyi, mkae chini muweze kukuja na kitu kimoja. Hatutaki tena ati kura za Waluhya zianze kugawanyika ili waweze kupita katikati. Saa hii tunasema hivi, mimi nikisimama hapa hivi ninasema hivi, Mheshimiwa Sakaja, ni wakati sasa, ni wakati mutafutane na ndugu yako Tim Wanyonyi, mkae chini, maana hatutaki kupoteza hata kura moja. Maana wale tulikuwa tunaona sasa wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, na sisi tunaona ushindi 2027, bado Sakaja unarudi mpaka 2032. Maana mimi sijaona kukutoa. Wale tulikuwa tunaona wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, na hiyo ndo furaha yetu, wagombane wenyewe kwa wenyewe, maana wanagombania vyeo. Na mimi wacha niambie Mheshimiwa Babu Owino, Babu Owino, wewe ni kiongozi hapa Embakasi East na tunakupenda sana, lakini hiyo njia unaenda watakutumia na wakutupe. Ile ambayo iko hapo hivi ni ile uachane na hii kiti ya Embakasi East, uende upiganie governor. Muriithi atasimama na akishaichukua utaiona, na hiyo ndo dili ya mtu wa mlima. Na ukiona mtu wa mlima amekusongea karibu, unafaa ujiulize, mbona huu mtu amejisongea karibu na mimi sana? Kwa hivyo Babu Owino, you are the target. Ukishaachana na hii kiti ya Embakasi East itachukuliwa na Muriithi, na Muriithi akichukua hutawahi iona tena, na hiyo ugavana mnaenda kuanguka. Mkishaanguka utabaki kukuwa nobody, na hiyo ndo deal imepangwa na watu wa mlima. Ndo unaona wamekusongea kabisa, wameona wewe uko na umaarufu hapa kwa ground, na wakajua sasa wewe wakutumie uende uharibu chama cha ODM, utoke kwa ODM wakudanganye na hii chama. Nasikia ati kuna chama ya Rigathi Gachagua inapangwa, chama yenye haina mgongo, haina kichwa, haina macho na haina miguu, hatujui itakuja lini. Chama ya washindwa. Ukiona Rigathi Gachagua ni mtu alishindwa, sasa anakuja kukua kwa chama ya washindwa, na wewe Babu Owino hujaishindwa. So kwa hivyo sisi tunakuambia hivi, ukiingia box ya watu wa mlima utakuwa umeisha kisiasa na utabaki kuchekelewa, maana nia yao ni wakutoe ndani ya ODM. Ukishatoka ndani ya ODM watatumia mpaka pesa zao, watatumia pesa zao. Ukishaachilia tu hii kiti ya Embakasi East, Ukiachilia hii kiti ya Embakasi East, nakwambia Mheshimiwa Babu Owino, utakuja kukumbuka mashauri yangu yenye nakushauri. Ukiachilia tu hii kiti itakuwa imeenda na imeenda. Maana governor, msikuwe na ndoto mtatoa hapo Sakaja. Sakaja bado ako hapo. Maana hii deal ambayo imepangwa, huyu Rigathi Gachagua tulimuona wakati mmoja akiwa deputy president, alifuruga Sakaja. Na yule ambaye anataka kuletwa hapo, tunamjua na yeye ndo anataka kuwe hapo. Kwa hivyo Babu Owino, toka kwa hii kikundi. Hii ni kikundi ya kukupoteza. Hii ni kikundi ya kuua siasa zako. Hii ni kikundi ya kumaliza uongozi wako. Hiyo ndo kitu naweza kuambia. Wewe endelea kukua Embakasi, endelea kukua mbunge hapa Embakasi East mpaka wakati ODM watabaki wamekupatia ticket ya kusimama governor Nairobi, utabaki umesapotiwa na kila mtu. Lakini kwa wakati huu Babu Owino, mimi nakuambia, ukijiingia kwa watu wa mlima, watu wa mlima watakutumia na wakuache hapo hivyo. Hiyo ndo kazi yao. Maana hii kiti ya Embakasi East wameionea tamaa muda mrefu sana, na ndo unaona Muriithi sasa amenyamaza, anangojea tu, wana communicate. Wewe haujui kabisa, wana communicate kabisa. Na ndo unaona Muriithi sasa haongei, amenyamaza. Juu amengojea tu, ukishaingia box ya huko ndo utaona atatoa makucha ya kusema anasimama hapa. Maana hata kuwa na mtu mwenye atapambana na yeye, atabaki ameichukua, na nyinyi gavana muanguke, na wewe urudi kukua tu nobody, na MP umepoteza. So kwa hivyo hii ni hesabu imepigwa. Na wewe Babu Owino pia unafaa upige hesabu wakati unaachana na Raila. Nataka nikukumbushe, Ababu Namwamba alitoka tu kwa Raila kwa kiburi tu, leo hii anatapatapa kama samaki huku. Pia nimeona Sifuna mumeanza tena nimesikia hata Sifuna pia mnataka kumuingiza kwa boksi yenyu. Wacha nikwambie Mheshimiwa Sifuna, wewe ukiwa kwa miguu ya Raila na kulea kisiasa, wewe kwa milia hapo, wachana na hii group ya kina Waweru hii. Wachana na hii group. Juu nimesikia wanataka utoke ODM na umaintain kwa senator, wakupatie direct ticket bado usimame senator. Utaanguka na hii grupu kama vile meli inaanguka kwa maji na watu. Hii ni grupu ya kuanguka na utaanguka nayo. Wacha nikwambie Sifuna, ukiwa mwerefu rudi kwa baba Raila muombe msamaha. Wewe ODM bado watakupatia ticket, bado tutakusupport, bado tutasema wewe ndo senator. Lakini ukienda kuingia na timu Gachagua, wewe umepotea kama mwana mpotevu, na utakuja kulia, uongozi wako itaisha, jina lako litaisha, heshima yako itaisha, utabaki tu ni jina Sifuna yenye alijulikana, lakini sio sasa anajulikana.